Mbunge wa jimbo la Iringa mjini kwa miaka 10, na kama alivyosema Aonga, tulikuwa pamoja na mbunge wenu Aida kule bungeni. Kama mwenyekiti wa kanda ninayeongoza mikoa mitano yenye majimbo 31, tuko kwenye ziara ya kukagua uhai wa chama na kukijenga chama chetu, chama makini, chama chenye sera, chama chenye watu wenye akili. Wenzangu wamezungumza mambo mengi sana, na mimi nitasamarize kwa kifupi kile ambacho ningependa niongee na wananchi wa Nkasi Kaskazini. Kwanza, kwa miaka 6 kama chama tumepita kwenye mateso makubwa sana, mpaka unashangaa hivi hawa maafande ni wale wale tulikuwa nao miaka 6 iliyopita. Tumezunguka Tanzania sehemu nyingi pamoja na viongozi wakuu wa chama. Polisi wametoa ushirikiano mkubwa sana na tumefurahia kuwa sehemu ya Tanzania. Zamani ukiona gari la polisi liko mbele, liko nyuma, wanakupeleka kituoni. Lakini leo tunasindikizana kwenda kwenye mikutano ya hadhara. Hii ndio Tanzania tunayoitaka. Nimekuwa mteja wa vituo vya polisi mara kadhaa, tumeenda Segerea mara kadhaa, nimegombana na wakuu wa wilaya mara kadhaa, hata katoto akakajua likali haka wakina Ali Hapi, wakuu wa mikoa, nimekoma nao mara nyingi. Nimekuwa nikiwaita chui wa karatasi wa kuchorwa, kimsingi hawana meno, ila nyewe mnawaogopaga tu. Mkuu wa wilaya na sheria moja tu ya kukuweka wewe ndani masaa 48, hana kingine. Akikuweka ndani masaa 48 ndo nini sasa? Sasa wenyewe tumezoea masaa 48, tumelala Segerea, tumekalia ndoo. Hiyo ni bashasha tu. Ndugu zangu, nchi hii tuna umaskini uliotengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Umaskini ulionao umetengenezwa, umebuniwa kwa sababu tuna watu ambao hawataki kufikiri, tuna watu ambao hawataki kudadisi, kubisha. Na ndio maana tunakuja kwenu kuwakumbusha kwamba nchi hii ni nchi nzuri kuliko nchi nyingi duniani, lakini shida ya nchi hii ni uongozi. Chama chetu tumekuwa tukihubiri mabadiliko ya katiba, lakini vile vile tunazungumza serikali za majimbo. Leo inatia kinyaa, inatia kichefuchefu kwamba jimbo hili mnakosa maji, wakati mko karibu na ziwa hapo mnakosa maji. Mwaka fulani tulienda Egypt, kulikuwa na mashindano ya kombe la Afrika, nikiwa bado mbunge na baadhi ya wabunge. Cairo, nchi za Kiarabu, kuna wakati mvua hainyeshi miaka 4. Mtoto anazaliwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hajaona mvua. Mvua ikinyesha watoto wanatoka nje wanashangaa. Nchi zile pamoja na kwamba ziko jangwani, Waarabu wametumia maji ya bahari au wamechimba maji ya ardhini. Huwezi kukuta nyumba haina maji. Watu wa Nkasi, mna mkuu wa wilaya hapa, mna mkuu wa mkoa, mna mwenyekiti wa halmashauri, mna kila kitu hapa na magari makubwa makubwa. Ukiwaona na suti zao utazania wana akili ya kuwasaidia wananchi. Mna mkurugenzi ana wakuu wa idara 18 na watendaji. Ukiwaona na visuti utaona wa jamaa wana akili. Mnakaa hakuna maji, alafu mnawapigia makofi. Hakuna maji, yako kilomita 60 kitu tu hapo maji. Hakuna mipango mizuri ya kuleta maji. Tatizo hili ukienda Mwanza pale wanasema Victoria hawana maji.
Unazunguka ukanda mzima kutoka Mwanza kwenda mpaka Shirati, hakuna maji. Hawa viongozi wanaongozaje nchi? Unajiuliza. Chadema tumekuja na suluhisho, kwa sababu Aweso kutoka Tanga hajui mazingira ya Nkasi, hajui mazingira ya Rukwa, hajui vyanzo vya maji, hana uwezo wa yeye peke yake waziri wa maji ahangaike na maji ya Nkasi, ahangaike na maji ya Biharamulo, ahangaike na maji ya Mbinga, ahangaike na maji ya Kilolo, hawezi. Ndio maana Chadema tunasema tunakuja na sera za majimbo. Kwenye sera za majimbo, kwa mfano jimbo hili sisi tunaita jimbo la Nyasa, kuna mikoa mitano, tuna rasilimali zetu. Nyanda za juu kusini pamoja na mkoa wenu ni nyanda ambazo zinatoa mazao ya nafaka hasa mahindi kwa Tanzania nzima. 73% mahindi yanatoka Nyasa, kwa maana kwamba Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Tunailisha nchi hii. Hili ni kapu la taifa. Tuna mazima mawili, Nyasa na Tanganyika. Tuna chuma, tuna dhahabu Chunya, Maliganga, tuna pareto, tuna chai, tuna ndizi, tuna mpunga, tuna kokoa, tuna boda ya Tunduma, tuna boda ya Kyela. Nyasa imesheheni. Tunasema tukiunda serikali za majimbo tutakuwa na bunge letu, rasilimali za maeneo haya zitawafikia wananchi wenyewe, badala ya nyinyi mtoe kodi hapa iende Dodoma. Alafu leo unaambiwa waziri wa TAMISEMI amepanga bajeti ya milioni 16 ya bilioni 16 ambazo wanaenda kununuliwa magari watu kama wakina Lijua Ikali ovyo kabisa. Gari moja milioni 500 ambacho ni kituo cha afya, anatembea kama lile la kwangu lile pale, lile lakini halijafika bei ile, ile yanafanana fanana. Anatembea nalo waziri moja na mifuko anapiga na mluzi, nyinyi mnakamliwa. Wangetembea na magari hayo, lakini tuone maji. Wangetembea na magari hayo tuone vituo vya afya. Wangetembea na magari hayo tuone ajira. Wangetembea na magari hayo tuone kilimo, mbolea na miundombinu imetengenezwa vizuri. Kuna ziwa hapo linashindwa kuleta tija. Tuwalipe mapolisi wetu mshahara mzuri. Ukienda nchi zingine duniani, polisi is a noble job, ni kazi ya heshima. Na hapa wakati mwingine polisi tunawaonea, kama tuna wakuu wa wilaya wezi, wakurugenzi wezi, manesi wezi, wote wezi. Sasa polisi watakosaje wao? Kwani wao sio watu? Na wanafanya kazi kubwa sana, watu tunawaonea. Kwani manesi hawataki rushwa? Manesi hawachukui rushwa? Lakini ukisikia kelele hey, polisi, polisi, tunawaonea polisi, ni tabia chafu na mfumo wa hovyo wa taifa hili. Ni lazima tubadilishe mfumo. Polisi wanaonewa wakati mwingine kwa mfumo uliopo. Unamwona polisi pale, bajeti ya nchi, wananunua magari makubwa, hali ni ngumu. OCD anaambiwa mafuta ya kufanyia patrol hapa atajijua mwenyewe. Ataenda kwa mfanyabiashara tajiri, tajiri atampa pesa, huyo mfanyabiashara akileta soa hapa atamkamata. Atamkamataje? Kesho anahitaji akachukue tena nini? Lakini aliyesababisha ni nani? Mbona msema aliyesababisha ni nani? Si bosi hao ambao wamempa kazi, na yeye hataki kuacha kazi. Kwa hiyo tuna mifumo ya hovyo. Sisi tunasema tunataka tuunde serikali za majimbo. Kuna jimbo la kati nako wao wana zabibu, wana dhahabu, wana upepo, wangetengeneza umeme kule, kuna jua. Yote hayo yanawezekana. Ukienda kanda ya Victoria nao wana mambo yao, wana uchumi wao, wana pamba. Tukigawanya Nchi katika majimbo, huduma zitawafikia wananchi kirahisi. Nchi zote duniani zilizoendelea zinaongozwa na majimbo. Nchi kama Marekani, nchi kama Nigeria, nchi kama Kenya, nchi kama South Africa zinaendeshwa na majimbo. Kunakuwa na bunge dogo na kubwa. Serikali kuu inakuwa inafanya mambo ya ulinzi, mambo ya nchi za nje, na rais ndio mkuu wa nchi, lakini masuala ya uchumi yanakuwa huku chini. Haiwezekani Waziri Makamba ashughulike na umeme wa nchi nzima, ni ngumu. Nchi hii ni kubwa. Ndani ya mwezi huu mimi binafsi nimetembea sehemu nyingi sana. Nchi hii ni kubwa, haiwezekani. Uchumi huu lazima utunzwe na watu wa eneo husika wanaolijua eneo husika, na ndio maana katiba tunayoililia, rais ana madaraka makubwa kweli kweli, anateua kila mtu, anateua majaji, wakuu wa wilaya, makamishna, yeye peke yake. Matokeo yake mezani analetewa na watu kama huyu jamaa yetu aliyejiuza kama andazi, ambaye yeye anadhani kufanya kazi ni kugombana na mbunge, anaamini kwamba rais atamuona kwamba anafanya kazi. Serikali imekuwa na matumizi ya hovyo. Serikali imekuwa haioni kama tunahitaji kubana matumizi ili tujikomboe. Kwa nchi maskini ambayo imeletewa umaskini kama Tanzania, tunapaswa kuwa na usimamizi mkubwa. Hebu fikiri kama hapa Nkasi gari moja la mkurugenzi, la mkuu wa wilaya, la mwenyekiti wa halmashauri, matatu, wakuu wa idara pale na taratibu zake, ukilinganisha na kipato. Nimeambiwa pato la ndani la Nkasi ni bilioni ngapi? 3, bilioni 3. Lakini uchumi huu ni mkubwa zaidi. Hapa mlipo mmekaa kimkakati, pana uchumi mkubwa zaidi kukiwa na usimamizi bora. Chadema tunasema hatuhitaji kuwa na watu kama wakuu wa wilaya, hawana kazi. Hatuhitaji wakuu wa mikoa, hawana kazi. Hatuhitaji wazurulaji, makatibu tarafa, hawana kazi. Tukichukua nchi hawa wote tutatupa kule, hawana kazi, wanakula hela bila sababu na wanawatisha tisha hapa. Kwenye nchi ya republic, kwenye nchi jamhuri, wanasema mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa rais. Anamwakilisha rais wapi? Rais ana jeshi, ana polisi, ana vyombo vya ulinzi. Mwakilishi wa wananchi ni mbunge, sio mwakilishi wa rais. Huku chini tunahitaji mwakilishi wa watu, sio mwakilishi wa rais. Ndio duniani kote wanakofanya. Serikali hii nimezungumza jana kule bondeni, imemsomesha OCD kwa gharama kubwa, imemsomesha DSO, yani ulinzi wa usalama wa taifa kwa gharama kubwa, imemsomesha immigration kwa uhamiaji kwa gharama kubwa, jeshi kwa gharama kubwa, alafu tasikia ameteuliwa mtu kuwa mkuu wa wilaya na yeye ndio mlinzi wa amani. Joketi anakuwaje mlinzi wa amani? Amesomea wapi? Lijua Likali alikuwa anashughulika na vijaruba kule kule Kilombero, ulinzi amesomea wapi? Ulinzi si anaujua OCD? Sasa Lijua Likali anaujua wapi? Atakuja na kasuti kake hapa na tumiwani, mnaona mtu wa maana kweli kweli. Hamna kitu. Si tulikuwa na jambazi Sabaya, si ndio hao? Si mlisikia jambazi Sabaya kibaka, alafu analindwa na bunduki za umma, ni kibaka, na polisi nao wanaviona wi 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 wi, wamembeba kibaka. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Tunataka tuwe na nchi yenye nidhamu, yenye kuheshimiana, na tunataka yoyote anayekuwa kiongozi kwenye umma lazima achaguliwe. Tunataka yoyote anayekuwa kiongozi wa wananchi lazima achaguliwe. Anayetaka kuongoza wananchi aje hapa. Kama dadangu Aida amekuja amekomaa hapa, Ameomba kura, amewashawishi, amewapiga saundi, mmempa kura, alafu kanatoka kajamaa na miwani hapa kameteuliwa, alafu kanalinga tu hapa. Kaje kaombe kura kama kanaweza. Viongozi wote wa kisiasa waombe kura. Ndio maana Chadema tunasema wakuu wa mikoa tupa kule. Kama ukiwa gavana, ukiwa seneta, uombe kura, sio uteuliwe. Huku chini tunahitaji representative ambao watasema shida za wananchi. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi kwa sababu mnamchagua nyinyi. Kwa hiyo yoyote anayekaa nafasi hizo aje kwa wananchi, aombe kura, wananchi wamchague, akizingua wampige chini. Sasa una mkuu wa wilaya ambaye akikosea hamna wa kumuuliza, utasikia mimi namwakilisha rais. Na jana nilisema, najua vyombo vinasikia, haya ndio masalia ya mwenda zake, bado ana fikira za kimwenda zake. Tunaomba achunguzwe mashamba alionayo ameyapata na ng'ombe alizonazo amezipata kihalali. Habari ndio hiyo. Najua usalama mko hapa, Lijualikali afanyiwe kazi. Kimsingi anaharibu kazi ya Mheshimiwa Rais ambaye anataka kuliunganisha taifa. Alafu mnakuja mnasema CCM ni ile ile. Kweli CCM ni ile ile na itawazika wazima wazima. Sisi kwa umoja wetu tumefanya ziara hii kuwaomba wananchi wa Nkasi mtuunge mkono, mjiunge kidigitali kwenye chama chetu, mtuunge mkono na muendelee kufanya kazi kubwa mlioifanya. Tunaamini uchaguzi unaokuja, uchaguzi wa mitaa, mtatupa kura nyingi na vitongoji na vijiji kuhakikisha mnaitoa CCM yote. Unapofukuza kichaa, hakikisha unamfukuza na makopo yake. Yamebaki makopo makopo, ondoeni yote. Sisi kule Iringa walijua tunashinda kabisa, tulishakamataga halmashauri. Mwenda zake aliamua kutupiga juu kwa juu, alijua tutakata tamaa. Tumeendelea kukomaa, tumekomaa kabla hatujawa wabunge, tumeichapa CCM. Tulipokuwa wabunge tumeichapa CCM ndani ya bunge, wametutoa, tumekomaa tena tunaichapa, na tutarudi tena, tutaendelea kuichapa mpaka tumalize kabisa, na tutoe hawa vichaa na makopokopo yao. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu zangu wa Nkasi, ili mabadiliko ya maana yaweze kubadilika, hakikisheni mnawabana hawa viongozi wawe responsible, na muendelee kumuunga mkono mbunge wenu ambaye kiukweli anafanya kazi kubwa sana bungeni katika mazingira magumu, lakini ameendelea kuwapigania na sisi tuko nyuma yake. Tunataka mabadiliko ya kudumu. Ni aibu, ni aibu. Nimezungumza mahali pengi msemo huu wa Bob Marley, wengi mnamfahamu. Wangapi mmemsikia Bob Marley? Alikuwa kijana mdogo, alikufa na miaka 36, lakini alikuwa na akili. Alisema ni mjinga tu anayekaa katikati ya maji anakuwa na kiu. Sisi tumekuwa wajinga, Watanzania tumezoea tabu mpaka tunaona ni jambo la kawaida. Umeme ukikatika utasikia utarudi tu, utarudi tu, tunaona ni jambo la kawaida. Jinga kabisa. Wakati fulani kule Hong Kong walikuwa wanasherehekea miaka 50 ya kuto kukatika umeme. Yaani mtoto anazaliwa mpaka anafika miaka 50 umeme haujawahi kufanya nini? Kukatika. Waliandika kwenye mabango, ukipita jiji la Hong Kong kule waliandika wakasema, we think smarter to make your life easier. Yaani tunafikiri kwa ubora kufanya maisha ya mwananchi yawe rahisi. Sisi hawa viongozi wetu wana think smarter, wanawaza kwa ubora. Utasikia utakuja tu. Tulikuwa mahali tunafanya mkutano asubuhi, tukaenda kunyoa. Sasa mimi nilikuwa na kina Wenje na kina Heche, mimi si ndio blaza. Wakasema, nikasema mimi ndio nitangulie kunyolewa.
Yule kinyozi akanipunyua tu upande moja hivi, umeme ukakatika. Naambia yuko ila utarudi tu. Naambia wewe vipi sina na Njombe? Wakina wako wewe brother kimbelembele sasa umeme utarudi. Siku ile yule kijana alikosa hela za wajanja watano, umeme ulikatika, hela hakupata. Watanzania mnaona mambo ya kawaida, mnakosa umeme mnaona mambo ya kawaida, mnakosa maji mnaona mambo ya kawaida. Alafu akija hapa utasikia CCM twende, mnasema twende, na nyinyi mnaenda. Mnaenda wapi? Wamesema twende. Wapi? Nkasi nimekuja kuwakumbusha, tupeni nchi, tupeni nchi kwa miaka 5 tulete mabadiliko. Nchi hii kwenye afya ni shida, nchi hii kwenye miundombinu ni shida, kwenye elimu ni shida, kwenye kilimo ni shida, kwenye ajira ni shida, kwenye mifumo ni shida. Tupeni nchi tulete mabadiliko, na tuna mfano ambao tumeuona tulipokuwa bungeni, tumewasemea. Tuna bunge ambalo ni wachache sana wanaoweza kusema, wengine hawawezi kusema. Bunge ambalo ni bubu, bunge ambalo haliwasemei watu, na bunge legelege linazaa serikali legelege. Wananchi maisha yamepanda, uchumi umekuwa wa shida, wananchi mna tabu. Ni wasihi watu wa Nkasi, tupeni nchi, turekebishe mambo ya msingi ya nchi hii, tuweze kuleta mabadiliko. Namuona afande hapa ananikumbusha kwamba muda umeisha, na mimi natambua kwamba muda umeisha.
Chadema safi, nchi ya Chadema.
Niendelee nisiendelee? Hapana, muda umeisha. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, niwashukuru sana, niwashukuru sana kwa kutusikiliza. Niwaahidi, hii ilikuwa ni Bashraf. Tutakuja na Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu, Heche, Wenje, Godbless Lema. Tutakuja tuweke dozi zaidi, tuwafundishe zaidi. Lakini washukuru sana kwa ajili ya mbunge wenu huyu. Mkuu wa wilaya asiwasumbue, uwezo wake ana sheria moja tu ya kuweka watu masaa 48. Ally Hapi alijaribu kuniweka mimi kwa makosa, nilimshtaki, ilibidi tukae chini aanze kuniomba msamaha. Kwa hiyo ni kujitambua tu haki zako. Ulinzi na usalama unafanywa na polisi, haufanywi na mkuu wa wilaya. Sawa sawa, polisi ndio wamesomea, hao tutawaheshimu. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.